Wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5. Naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha jamii na maadili, na nitangulie kujitambulisha kwako. Inawezekana ni mara ya kwanza unaniona, ni mchungaji Dr. Jacobo Mutash, kanisa la EAGT Kiloleli, Mwanza. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi na masomo mbalimbali katika hiki kipindi chetu cha jamii na maadili, na sasa nipo katika somo moja ambalo nina imani kabisa litakujenga kwa sababu limelenga katika kuondoa utata ambao umekuwepo kwa wengi. Nimeona nije nalo ili kuweka ufafanuzi. Mimi mwenyewe napata faida kwa sababu na mimi nilikuwa miongoni mwa hao waliokuwa na utata huo. Kwa hiyo mimi nitaomba tu uwe makini kunisikiliza, lakini kabla sijakuombea nikuombe binafsi, nikuombe unisaidie kumpigia simu mtu unayemfahamu, na yeye amwambie na mwingine na mwingine, tuwe pamoja. Naomba nikuombee kabla sijakwambia kitu gani nataka nikuletee. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako na mtazamaji huyu na msikilizaji huyu Lindi FM na Sibuka TV. Wote hawa wanakupenda Mungu, ndio maana wamechagua kukusikiliza wakati huu na kutazama kipindi hiki, kujifunza mengi mengi ambayo hata mimi mwenyewe napata faida, maana katika hili hakuna Myahudi wala hakuna Myunani. Na umesema mwenyewe kama kuna mtu anadhani kwamba anajua neno, hajajua neno kama impasavyo kujua. Kwa hiyo na mimi nahitaji kujifunza, kujua. Roho Mtakatifu tufundishe, tuko tayari kukusikiliza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Mimi nataka kuongelea kitu kinachoitwa utajiri. Utajiri ni jambo ambalo nitoe ufafanuzi, inatatanisha wengi. Utajiri wa mali, basi nifafanue moja kwa moja. Utajiri wa mali, fedha, mali, na ukiwa mkubwa sana inaitwa ukwasi. Sasa utajiri nifafanue kwa sababu uko wa aina mbili. Kuna utajiri katika mpango wa Mungu, lakini pia kuna utajiri katika mpango wa Shetani. Sasa nianze na utajiri katika mpango wa Mungu kwa kutoa ufafanuzi ambao nimesema inatatanisha. Kuna andiko nitalisoma hapa. Watu wakadhani kwamba mtu ukitajirika ni njia mojawapo ya kwenda jehanamu. Lakini ninapokuambia kuna utajiri katika mpango wa Mungu, utakubaliana na mimi kwamba utajiri sio tiketi ya kumpeleka mtu jehanamu kama atautumia vizuri, kama nitakavyofafanua hapa. Na umaskini pia sio uhakika wa mtu kwenda katika pepo au kwenda katika uzima wa milele kwa sababu ni maskini. Kwa sentensi hiyo, au wanavyosema watu, kwa nukta hiyo, niseme kwamba kuna matajiri wengi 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 utawakuta wako katika uzima wa milele, na kuna maskini wengi wengi utawakuta wako katika jehanamu ya milele. Inategemea mtu ameishije na Mungu, lakini inategemea haya nitakayokufundisha umenielewa kiasi gani. Na ndio maana natoa namba zangu za simu bila uchoyo, ili pale kama hujaelewa na kuna utata bado unaweza ukanipigia tukashare au tukazungumza au ukaniuliza maswali na mimi niko tayari kwa challenges zozote. Kwa hiyo ni kujifunza, hapa hakuna mtaalamu, ni Mungu tu anatufundisha tuelewe. Sasa utajiri, watu waliposoma ili neno hili Luka 18, nianze na hiyo Luka sura ya 18 ule mstari wa 18, nisome chapuchapu mpaka mstari wa 26. Utakubaliana na mimi kwamba andiko hilo hata wewe linakutatanisha, lakini leo tunatoa ufafanuzi. Anasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza, yani alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Yule kijana akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyiwe maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini yule kijana aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Kwenye mabano alikuwa tajiri. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani mwenye mali, hapo ndio kuna utata, mwenye mali au wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi, sikie utata, ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Lakini Yesu akawaambia, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana kwa Mungu. Sikusoma haya yote ili nihusike na hayo ya juu ya huyo anaulizia kuhusu ufalme wa mbinguni na uzima wa milele. Akapewa amri zote na akasema amezishika, na akashauriwa auze vyote alivyonavyo. Yesu akamshauri auze vyote alivyonavyo awagawanyie maskini, awe na hazina huko mbinguni. Sasa mimi nataka tuhusike hapo Yesu alipomjibu baada ya kuona kwamba huyu mtu akahuzunika kwa sababu alikuwa na mali nyingi, akahuzunika, na ukisoma vitabu vingine akaghadhabika, akaondoka kwa hasira. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akapandia hapo hapo kwamba mtazame sasa itakavyokuwa vyepesi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo tajiri akishafikia hapo pa kumwacha Mungu na kutaka afanye anavyotaka, na hapo sasa ndipo tunapata point kwamba kumbe kuna matajiri wengine watakwenda katika jehanamu ya moto au ya milele. Kuna wengine matajiri, nitakupa maandiko hapa, wataingia katika uzima wa milele kabisa. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi wale ambao walikuwa nadhani kwamba sasa kama mtu alikuwa anamcha Mungu akaanza kuona Mungu amefungua milango, anaanza kupata mali, anaanza kuonekana ana hali fulani njema, akaanza kuogopa kwamba au akaviuza vyote kama tulivyosoma hapa kwa tafsiri, watu wanavyotafsiri vibaya neno, ili abaki kuwa maskini kabisa, abaki yani mtu wa ovyo ovyo tu hivi. Kuwa ovyo ovyo sio garantii kwamba mtu anakwenda mbinguni, lakini matajiri watakwenda jehanamu wale ambao wanadhani kwamba kwa mali zao nyingi. Na ukiendelea kusoma na mali pengine ametoa mfano wa mtu aliyezalisha vitu vingi, shamba lake likazaa sana, akavunja maghala madogo, akajenga ghala kubwa. Huko sitaki kwenda kwa sababu sio somo lake. Lakini usiku ule ule malaika alikuja kumwambia, usiku huu huu inatakiwa roho yako, na hivi ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Kwa hiyo kujilimbikizia mali na vitu kama hivyo inaweza ikawa kigezo, sio kigezo, ndivyo ilivyo. Matajiri wa hivyo, na nitasoma maandiko hapa, lazima watakwenda jehanamu na utajiri wao. Lakini nikwambie kwamba utajiri ni haki ya kila mmoja, inategemea. Nikisema utajiri ni haki ya kila mmoja, niko kwenye utajiri wa mpango wa Mungu. Utajiri katika mpango wa Mungu. Nimesema ziko mbili, nikulete vizuri ili kama unaandika uandike vizuri. Nimesema utajiri uko wa aina mbili. Kuna utajiri katika mpango wa Mungu, lakini kuna utajiri katika mpango wa shetani. Mimi nimeanza utajiri katika mpango wa Mungu, pale ambapo watu wanadhani kwamba kuwa na mali inaweza ikawa ni mlango wa mtu kwenda jehanamu. Lakini nitaka niseme nini hapo? Niseme kwamba utajiri ni haki ya kila mmoja. Inategemea umechagua kuishi maisha ya namna gani. Narudia, utajiri katika mpango wa Mungu ni haki ya kila mmoja. Inategemea Wewe umechagua kuishi maisha ya namna gani, wewe na Mungu au wewe na jamii unamoishi. Kwa hiyo nikisha sema hivyo nadhani nitakuwa nimesafisha hali ya hewa. Lakini ukisoma Timotheo wa kwanza ile sura ya 6, nazidi kuthibitisha kwamba ni haki ya kila mmoja na kwamba kuna matajiri ambao watakwenda mbinguni kabisa, na wewe utakuja kushangaa, na labda ili andiko ulikuwa hujaliona. Lakini Paulo anaongea na Timotheo katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19. Sasa hapo nawatia moyo watakatifu ambao wako katika hali nzuri ya utajiri, lakini labda ili andiko pia walikuwa hawajalipata. Wawe makini na kwenda kinyume cha hapa, tayari mlango wa pili unaingia jehanamu. Lakini kusisitiza ukakaa hapa ambavyo nitakusomea sasa hivi, na utajiri wako na utakatifu wako na kwenda kuishi na Bwana milele. Maana ni andiko na ni sauti ya Mungu. Anasema Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19, wale walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune. Kwa hiyo kama tajiri wa ulimwengu wa sasa akijivuna, upande wa pili unamngoja. Lakini watajiri walio wa ulimwengu wa sasa uwaonye, uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini. Kuutumainia utajiri badala ya kumtegemea Mungu. Unajua mtu akishapata utajiri akapata nafuu fulani, aina fulani ya maisha, anaweza akaahirisha hata mambo ya ibada, akaahirisha hata mambo ya maombi, akaahirisha kuishi kwa imani. Anazitumainia fedha zake, anatumainia mali zake. Sasa anasema wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie au wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Sikiliza, anaendelea. Matajiri hao watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kwa hiyo wazungu wanasema short of that hakuna uzima. Kama tajiri atakuwa amepata utajiri lakini hayuko tayari kutenda mema, hayuko tayari kutoa mali zake kwa ajili ya kazi ya Mungu, hayuko tayari kushirikiana na wengine kwa moyo. Sasa kama nilivyosoma hapa usikie. Na Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 19 bado anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kuna nafasi hapa ya utajiri kwa watu ambao wamekubali, wametii, kukubali, kumkubali Mungu, kutii maagizo yake, kutii amri zake, na kuishi maisha ya kumcha Mungu na kwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo hilo nitaka nije nalo kabisa moja kwa moja msikie. Hilo ni moja. Lakini la pili, naposema ni haki ya wote, narudi sasa kwa wale ambao wana matumaini ya kuishi na Bwana milele. Lakini Mungu amefungua milango na madirisha mbinguni, wamepata utajiri, wamepata ukwasi, wamepata maisha mazuri, na niwaambie kabisa hiyo ni haki yao kabisa. Ni haki yao kwa sababu hata Kristo mwenyewe tukisoma habari zake, Biblia inasema Kristo alikubali kufanywa maskini japokuwa yeye alikuwa tajiri. Wakorinto, ninasoma kila neno sasa katika hili. Mimi nadhani ni busara niende na maandiko. Timotheo, Wakorinto wa kwanza ile sura ya Wakorinto wa pili ile sura ya 8 mstari wa 9, tupate uhakika mwingine hapo kwamba hii ni haki ya kila Mkristo. Sio kila Mkristo tu, lakini kila mtu ambaye amekubali kuishi maisha ya kumcha Mungu na amemkubali Kristo, kwa sababu Kristo ndio anatangaza utajiri hapa. Ile andiko nataka nikusomee. Ndugu zangu, mambo haya kuyajua ni faida kubwa. Ni sura ya 8 nimesema mstari wa 9. Neno la Mungu linasema namna hii. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba watakatifu wenzangu ambao Mungu amefungua milango na mimi ni mmoja wenu. Ametupa maisha mazuri, maisha mazuri. Huna haja ya kuogopa kwa sababu mwanzilishi ni yeye mwenyewe aliyefungua huu mlango. Na kwa maandiko haya ninaomba unisikilize mpaka mwisho. Unaweza ukapata faida na ukawasaidia na wengine. Anasema mstari wa 8, nimesema sura ya 8 mstari wa 9 tu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Anaendelea, ingawa alikuwa tajiri. Kwa hiyo tajiri wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Alikuwa tajiri ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Hilo ulijue. Alafu Warumi sura ya 10. Maandiko haya nayaleta mfululizo ili nieleze sasa moja kwa moja. Warumi sura ya 10 nikusomee mstari wa 11 mpaka wa 13, sasa uone kwamba nachokuambia ndio chenyewe, kwamba utajiri ni kwa ajili ya wote, lakini nategemea. 11 mpaka 13, Warumi sura ya 10. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie Kristo, niongezee hapo, amwaminie hata tahayarika, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Narudia, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamuitao. Sasa hapo ndipo tunapoachana, wamuitao. Sasa usipomuita, anaendelea, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa hapo ndipo tunapoachana, kwa sababu wengine wanaona hakuna sababu ya kuliitia jina la Bwana, hakuna haja ya kumwita. Wengine wanaona wamejitosheleza, hawana haja. Wengine wamekataa kumwamini. Sasa usipopata utajiri unapata upande wa pili ambao ni umaskini. Mimi nitangaze moja kwa moja, lakini nikupe andiko la mwisho, Mithali sura ya 8, pale anaposema utajiri na heshima ziko kwake yeye. Ehe, ndio maana nafundisha kuhusu utajiri katika mpango wa Mungu. Utajiri katika mpango wa shetani nitakuja nao siku nyingine au somo lijalo, lakini sasa hivi nikufafanulie kuhusu utajiri katika mpango wa Mungu. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka wa 21. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Sikia tangazo hilo. Natembea katika njia ya haki, naam, katikati ya mapito ya hukumu. Ujumbe uko hapo. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Ingekuwa tunaweza kuongea au unaweza ukanipigia simu kuniunga mkono hapa. Sentensi hii ya mwisho mstari wa 21 inatangaza utajiri moja kwa moja. Kama anasema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Lakini sharti lake umelisikia pale, wale wanipendao, niwarithishe mali wale wanipendao. Hapo juu nawapenda wale wanipendao, wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama kuna watakatifu au watu wanaomcha Mungu wako katika hali sio nzuri au hali za ndivyo sivyo, hiki kinaweza kikawa kigezo kimojawapo, japo sijafika huko, nitafika. Kwa kuto kumpenda Mungu. Tafsiri yake kwa kuto kumpenda Mungu na kuwa mwaminifu katika mali zako, katika vile anavyokupa, hata kama ni vichache, hata kama ni vingi, lakini tunatakiwa kuonyesha upendo kwake na uaminifu kwake, maana yeye ndiye anayefungua milango na madirisha mbinguni na kutufanikisha hivyo tulivyo. Nitakuja kufika huko mbele nifafanue zaidi. Ni haki ya kila mmoja wetu, inategemea umechagua kuishi maisha ya namna gani kabisa. Na hilo ni moja ulijue, lakini la pili kulijua katika utangulizi wangu kuhusu utajiri katika mpango wa Mungu ni kwamba utajiri katika mpango wa Mungu ni wa kudumu.
Ni wa kudumu kama tulivyosikia hapa. Labda niurudie huo mstari usikie. Nikisema utajiri katika mpango wa Mungu ni wa kudumu, ina maana nitakuja kwenda kule. Utajiri katika mpango wa shetani ni wa muda kitambo tu, ni wa mlipuko tu, ni unapita tu. Nitakupa maandiko nikifika kwenye hilo somo, lakini sasa hivi nikuhakikishie kabisa, ukisha tajirika katika mpango wa Mungu kwa kuyasikiliza na kuyashika haya ambayo nakuelekeza sasa hivi, utajiri ni wa kudumu kwako, na utakuja kuhama au utakuja kuisha au utakuja kubadilika kutokana na wewe unavyobadilika. Kumbuka nimesema inategemea umechagua kuishi maisha ya namna gani. Hapo ndipo tunapoachana. Mwingine anasema mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka. Hakuna anayekubishia, lakini unaishi maisha ya namna gani? Mimi namcha Mungu, sawa, lakini unamcha Mungu kwa namna gani? Yesu alishaturahisishia akasema kwa matunda yao mtawatambua. Huna sababu ya kujisifu na kupiga kifua kwamba mimi ndiye hivi na hivi. Wewe endelea kuishi, tutaona. Na nimekuambia habari za huyu Timotheo wa kwanza, anasema matajiri wa ulimwengu wa sasa wasijivune wala wasiutumainie utajiri wao usio yakini, bali wamtumainie Mungu anayetupa vitu vyote kwa wingi tupate kuvitumia kwa furaha. Wawe matajiri kwa kutenda mema, watende mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, wanajiwekea akiba kwa maisha ya sasa, watakuwa na maisha ya heri, lakini kwa maisha ya baadaye tena wameweka akiba na uzima ulio wa kweli kweli. Ndio maana Isaya 1:19 amesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na mema ya nchi tunayala hapa hapa duniani, hatuyali mbinguni. Mbinguni hakuna kula wala kunywa. Mbinguni ni kusifu, ni kuimba, ni kuabudu, ni ibada tu. Mtakula mema ya nchi, tena imetajwa nchi. Mtakula mema ya nchi hapa hapa, kila mtu atajua kwamba Mutash kweli amebadilika, Mutash kweli ana maisha ya heri, Mutash kweli Mungu yupo na pamoja naye. Nini? Wananiona. Mahali pengine akasema kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Walioniona nikiwa kwenye hali mbaya waliniona, ninavyoendelea wanaona, nimefikia hapa nilipo wanaona. Kwa hiyo watajiuliza maswali, watajijibu wenyewe kwamba kumbe kumcha Mungu kuna faida, na kama unamcha Mungu basi maisha yako yenyewe yanakusoma, yanakutambulisha. Una haja kujitambulisha, una haja kupiga kelele, una haja kutumia nguvu nyingi kujieleza. Sisi tunakuona, tunakuona uko tayari kutoa mali zako, unashirikiana na wengine kwa moyo. Utajiri wako kwa kadri unavyotajirika unazidi kujishusha mbele za watu. Kwa kadri Mungu anavyokuinua wewe unazidi kushuka na kumheshimu. Anasema anawainua wanyenyekevu, lakini wenye viburi na kujitapa na wale wababe anasema watashushwa. Kwa hiyo ni utangulizi tu, lakini nadhani umepata kitu hata kabla sijaendelea. Umepata kitu. Sasa ninapokwenda kupumzika na kuachia pazuri, nikija tunaendelea hapo nilipoishia. Usihame wala usiondoke. Baada ya mapumziko, ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu msikilizaji, nimerudi sasa tuendelee na somo letu zuri sana ambalo tayari unakubaliana na mimi kwamba kuna faida kubwa sana kunisikiliza. Naongelea kuhusu utajiri katika mpango wa Mungu. Baada ya kukuambia kwamba Utajiri uko wa namna mbili. Kuna utajiri katika mpango wa Mungu, lakini pia kuna utajiri katika mpango wa Shetani. Kwa hiyo sio matajiri wote unaowaona wametajirika kwa mpango wa Mungu, na sio kwamba ni kweli kwamba matajiri wote unaowaona hapa katika eneo uliopo hapo, unaowaona hapa nchini au hapa mjini kwamba wametajirika kwa mpango wa Shetani. Wengine kwa mpango wa Mungu, wengine kwa upande wa Shetani. Na ndio maana nimekuja na hili somo. Sasa nimefikia katika utangulizi kuambia kwamba hii ni haki ya kila mmoja kabisa, inategemea unaishije na huyu Mungu wetu ambaye ndiye tajiri wa matajiri. Kama nilivyosoma hapa habari za Kristo, Wakorinto wa pili ile sura ya 8 mstari wa 9 kwamba neema ya Kristo imefunuliwa kwetu watu wote, na yeye mwenyewe Kristo amekubali sisi tuwe matajiri kwa ajili ya umasikini wake. Japokuwa yeye alikuwa tajiri, lakini alikubali kufanywa kuwa masikini kwa ajili yetu. Kwa hiyo utajiri ni haki yetu kabisa, lakini inategemea unaishije na huyu Mungu au unaishije na huyu Yesu ambaye ndiye tajiri wa matajiri na amekubali kufanywa tu masikini, kuanzia alivyozaliwa, maisha aliyoishi, mpaka alivyouawa, mpaka alivyoteswa, mpaka alivyozikwa, hali ya kimasikini kabisa, ila yeye alikuwa tajiri. Wafilipi sura ya 2 usome mstari wa 5 mpaka wa 8, utakutana na andiko pale. Kristo mwenyewe hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Yeye akaacha utukufu wake, akaja kutufia, akatoa nafsi yake kwa ajili yetu. Soma pale. Soma pale. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Akaacha utukufu wake, akaja kwa ajili yetu. Sasa pointi ya pili au kama ni ya tatu, inategemea unavyoendelea kuandika, ni kwamba utajiri katika mpango wa Mungu upo katika mamlaka zake mwenyewe. Upo katika uwezo wake Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anaamua. Ndio maana ukiangalia katika jamii tunamoishi, kuna wazee kabisa kama mimi wamepata utajiri kwenye uzee, dakika za mwisho. Kuna vijana kabisa mpaka unashangaa, la Mungu jamani, saa ingine ana upendeleo. Huyu si kijana mdogo kabisa huyu, gorofa lake hilo, magari yake haya hapa, mpaka watu wanashawishika kufuatilia umepataje hizi mali. Sasa wanaweza wakamfuatilia wakakuta kweli amezipata katika mpango wa Mungu kwa maelezo haya na mafundisho nayokupa sasa hivi. Lakini pia unaweza ukakuta amepata utajiri huo katika mpango wa shetani. Sasa ukikuta kijana wa hivyo amepata katika mpango wa Mungu, basi ujue Mungu amefungua milango na madirisha mbinguni kumtajirisha huyo mtu, maana Mungu anaamua mwenyewe. Mahali pengine Biblia inasema akili zake hazitafutikani, hukumu zake hazichunguziki. Yeye anachoamua ndicho kinachokuwa, wala hakuna anayempa kitu kwanza ili apate kitu. Kwa hiyo na alafu ashauriwi na mtu, hana mshauri. Inawezekana kabisa. Na mimi nasema hii ipo katika uwezo wake Mungu. Nitakupa maandiko hapa, ndiye anayetutajirisha. Kumbuka naongelea utajiri katika mpango wa Mungu. Kama umefika wakati wake Mungu akafungua milango ukatajirika, tambua kabisa kama hujaenda popote katika mizimu, katika mambo mengine ya kishetani, kama nitakavyofundisha kwenye somo lijalo, ujue kwamba Mungu amefungua milango kwako, bila kujali elimu ya mtu, bila kujali umri wa mtu, bila kujali kabila wala chochote. Mungu hana upendeleo katika hilo. Sasa basi, ikisha kuwa hivyo, utambue pia upande wa pili kwamba kama ana uwezo wa kukutajirisha hivyo kama alivyofungua milango, usisahau ana uwezo tena wa kukufukarisha ukienda ndivyo sivyo. Ukienda ndivyo sivyo. Ndio maana nimesema kuna umuhimu sana mkubwa wa kunisikiliza mpaka mwisho. Usichukue sentence moja ukakimbia nayo. Kama usipokwenda katika mpango wake, yeye bado ana uwezo wa kuondoa milango hii akafunga. Kama ilikuwa ni biashara yako nzuri, akafunga milango ya wateja wasije tena. Kama ilikuwa ni 1 2 3, basi ikawa 1 2 3. Samueli wa kwanza sura ya 2. Utakubaliana mimi. Kwa hiyo katika kutajirika kwetu, watumishi wa Bwana, chomekeze kabisa, twende na Mungu. Twende na Mungu. Hilo ni angalizo langu mwishoni kule, way forward.
Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 8. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 8. Nisikilize kwa makini uwezo wa Mungu katika mambo yetu haya. Bwana huua, yani ana uwezo wa kuua. Narudia, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huinua huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji toka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Nitaka nikuonyeshe uwezo wa Mungu. Ni vizuri ukanisikiliza, na mahali popote kama ukuelewa ukaniuliza, hakuna tatizo. Sentensi hii tulionayo sasa hivi ni kukuthibitishia kwamba utajiri uko katika uwezo na mamlaka zake Mungu. Mungu huwatajirisha watu na Mungu yuko tayari kuwafukarisha watu ambao amewatajirisha wamekwenda ndivyo sivyo. Usisahau Timotheo wa kwanza. Hiyo tena nadhani mngepigia mstari au mkaandika na wino mwekundu kabisa. Kinyume cha pale ndio inaingia sentensi zingine hizi za kufukarishwa, za kuuawa, za kushushwa chini, za kudharauliwa. Na ukidharauliwa na Mungu hakuna atakaye kuheshimu, lakini ukiheshimiwa na Mungu hakuna atakaye kudharau. Ukiinuliwa na Mungu hakuna atakaye kushusha. Kwa hiyo kwenda na Mungu katika hali yoyote ulionayo, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, ni jambo kubwa sana. Unisikilize kwa makini sasa, usikie andiko lingine, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32. Mambo haya yako katika uwezo na mamlaka zake Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 27 mpaka wa 29. Sasa wewe uliyekuwa unadhani kwamba utajiri ni mpango wa shetani, hilo somo linakuja. Lakini kuna utajiri katika mpango wa Mungu. 32 Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 27 mpaka wa 29. Neno la Mungu linasema namna hii: naye Hezekia akawa na mali nyingi mno na heshima. Narudia, naye Hezekia akawa na mali nyingi mno, sio nyingi tu, nyingi mno na heshima. Akajifanyizia hazina za fedha na za dhahabu na za vito na za manukato na za ngao na za namna zote za vyombo vya thamani. Ghala zake pia za mazao ya nafaka na mvinyo na mafuta na malisho ya wanyama wa namna zote na makundi mazizini, yani yakaongezeka. Tena mstari wa 29, tena akajifanyizia miji, sio mji, miji na mali ya kondoo na ng'ombe kwa wingi. Watu wengine wanaweza kadhaa naongea, nasoma, narudia wa 29 tu usikie. Tena akajifanyizia miji na mali za kondoo na ng'ombe kwa wingi, maana Mungu alimtajirisha sana sana. Narudia, Mungu alimtajirisha sana sana. Na yote hayo niliyosoma hapo mstari wa 27 kuja mpaka 29, soma tena kwa kutulia, usikilize Mungu alivyo wa maajabu. Zamu yako ikifika, mtumishi wa Mungu, wewe kaza kuishi vizuri na Mungu. Wewe kaza kuwa mwaminifu. Unasikiliza, haya mambo yanawezekana. Kama hawa aliwafungulia milango, na inawezekana hata wakusoma shule. Mimi mwenyewe hapa ni mzee, unavyoniona nimethibitisha kabisa. Tajiri, sio matajiri wote wana PhD kama Dr. Mutash hivi, wala wana masters, sio wote. Wapo wa hivyo, lakini wengine darasa la 7, wengine hawakwenda shule kabisa. Sio kwamba nimewadharau, wapo na wanajua na wanakubaliana mimi kwamba Dr. Mutash, mchungaji, unachokisema ni kweli. Mimi hapa sijaenda shule, unavyoniona mzee na magari haya hapa. Sitaki kutaja watu ambao nyote mnawajua na wanajitangaza wenyewe. Subiri zamu wakijitangaza wenyewe, mimi sitaki kutaja mtu. Na magari haya hapa Na majumba haya hapa mzee, unavyoniona kweli Mungu yupo, baba, Mungu yupo. Sasa nimefungua shamba langu kubwa, labda Mbeya kule Mbarizi ndio kuna mashamba huko, au Dodoma ndio kuna mashamba ya mizabibu. Nimefungua eka 100 na natafuta manager wa kuangalia mambo yangu, lakini nataka awe na masters ya kilimo. Alafu nataka mtu ana CPA, yani uhasibu, aangalie mahesabu ya mali zangu, alafu awe anafanya na ukaguzi wa ndani. Lakini nataka msomi. Yani yeye hajasoma kabisa, lakini anaajiri mtu ana CPA, mtu ana PhD, mtu ana masters za kilimo, anaajiri, alafu anatafuta, alafu anataka farm manager wawili, mmoja wa mifugo, mmoja wa mazao ya, yani yupo, lakini Mungu amefungua milango. Sasa mtu kama huyo asipokutana na mimi au na mtu wa aina yangu kumpa maandiko kama haya, anaweza akashangazwa siku moja akaenda ndivyo sivyo. Na mahali pengine nitakupa mistari ya Sulemani mwenyewe, anakataa kupewa utajiri uliopitiliza asije akamkufuru Mungu. Lakini asimpe pia umasikini asije akaiba. Nitakupa hilo andiko baadaye. Lakini mtu wa hivi ndio Timotheo wa kwanza. Ndio maana nimesema muiandike kwa herufi kubwa, mpigie mstari na wino mwekundu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19. Ni rahisi mtu akisha wanda hivyo akawaza anavyowaza, asipopata msaada wa mafundisho na maelekezo ya kimungu kama haya. Kwa hiyo huyu mtu nimekwambia kusoma kana, lakini Mungu amefungua milango, ametajirika. Haya, kuna kijana mdogo tu, lakini basi mali zimemtembelea. Tunatumiaga hiyo lugha. Huyu mtoto utajiri umemtembelea mapema. Sio kumtembelea, Mungu amekusudia hivyo. Nilikuwa nakuthibitishia kwamba hili unaloliona kwa macho kumbe lipo kimaandiko. Usikimbilie kumhukumu mtu, maana sasa hivi hata mtu akionekana ana nafuu fulani tu wanasema ni Freemason huyu, sijui ni nini huyu. Fuatilia kwa makini huyu mtu, kama yuko katika mpango wa Mungu simhukumu sana kabisa, na sikuzuii kuwahukumu wale ambao kwa kweli wamepata utajiri katika mpango wa kishetani kama nitakavyofundisha baadaye, lakini niwatie moyo waliotajirika katika mpango wa Mungu kwamba waishi na Mungu vizuri, na nitakuja kuleta maandiko mwishoni. Naam, upo utajiri wa hivyo, ni Mungu anafungua milango na madirisha ya mbinguni. Mwanzo sura ya 13, alafu je uniambie Ibrahimu alikuwa na PhD ngapi? Au ni Profesa Ibrahimu? Tulisoma wapi? Sijui kama ni profesa. Lakini angalia, sikiliza habari za Ibrahimu. Na mimi nimekupa huyo tu, lakini wako wengi kwenye Biblia. Utanipigia simu tuongee. Maana mimi naongea kwa sehemu ili niwe na nafasi ya kuendelea na masomo mengine. Ninayo masomo mengi. Usihame, uendelee kunitafuta, uendelee kunisikiliza, utapata faida kubwa. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Msikilize jamaa huyu, mheshimiwa huyu. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Sio tajiri, narudia. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Sasa GGM ilikuwa haijajulikana miaka hiyo, na huyu Abrahamu alikuwa ni mtu wa Geita. Lakini alikuwa ni mmoja tajiri wa fedha, amesema mifugo, fedha, dhahabu. Mungu amefungua milango. Soma habari za Ayubu pia, huyu tena amekuja dharura tu, na yeye ni msome kwa sababu naye ametajwa hapa. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 1. Sikia mtumishi wa Mungu naye nisikiliza, ndipo utaniamini ninachokuambia ndio chenyewe, kwamba Mungu ndiye anayefungua milango, na Mungu huyo huyo aliyefungua milango ana uwezo wa kufunga. Kama unakwenda ndivyo sivyo, kama usiposikiliza maangalizo haya. Haya, sura ya kwanza Ayubu. Nisamee napotafuta polepole na mnivumilie. Nadhani mnaona kichwani kuna bati zilivyofunikwa za Msoza, Msumbiji.
Sura ya kwanza mstari wa kwanza, Ayubu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Sasa ninyi mnaosoma Biblia baadaye mnipigie kuniambia alikuwa na elimu ya kiasi gani. Maana ni tajiri ametajwa, lakini elimu haikutajwa. Na mimi nimetafuta sikupata. Kwa hiyo Mungu alifungua mlango. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu. Tena hii inawathibitishia watakatifu kwamba inawezekana, kwa sababu hata mimi hapa na wewe na mwingine na mwingine, hakuna ambaye amefikia kiwango cha kumcha Mungu kama Ayubu. Kama yupo sawa, tuache tu hivyo, lakini nadhani kipimo hatuna. Mwelekevu, mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Tuendelee mstari wa 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi vivi hivi mtu huyo, narudia, mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Huyo watu wa nyumbani kwake wengi sana. Unapata mgeni mmoja akikaa siku 3 yeshaanza kulalamika na bwana, unaondoka lini? Maana naona hakuna dalili. Mtu huyu mmoja naanza kujadili na mama, hivi huyu alikuambia ataondoka lini? Mtu mmoja. Sasa anasema watu wengi sana wanakula na kunywa kwa mheshimiwa Ayubu. Sasa hatutaki kujifunza juu ya majaribu yaliyompata, sio somo lake, litakuja hilo. Lakini mimi naongelea utajiri wa Mungu. Lakini pamoja na utajiri huo wa Mungu, sikiliza vigezo vyake vimetangulia pale: mcha Mungu, mwelekevu, mtimilifu. Akimcha Mungu, akitafuta uelekevu, akitafuta utimilifu, akiepukana na uovu, yani akiogopa kumtenda Mungu dhambi, lakini ni mkuu sana katika nchi ya Usi upande wa mashariki. Biblia inasema hapakuwa na mtu kama yeye. So swala la kujidai na kujisifia utajiri wako halina nafasi ukitangulia kuwasoma hawa waliokutangulia. Na hata ukisoma habari za Ibrahimu, hatukuzisoma zote jinsi alivyoishi na Mungu mpaka Mungu alipomwambia mtoe mwanae wa pekee. Alipokubali kumtoa Isaka, Mungu akashuka kabisa akamwambia malaika, akamwambia usimfanyie, usimdhuru mwanao, usimchinje mwanao. Akaonyeshwa kondoo pale, lakini Mungu akasema sasa Ibrahim, sasa Abraham, sasa Ibrahim, nakubali kweli unamcha Mungu, kama ukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa hilo ni somo lingine katika utoaji. Mimi nakuja na masomo yako mengi hapa, lakini hapa mimi nakupa picha tu, picha ya matajiri, matajiri ambao wamepata utajiri katika mpango wa Mungu na mbinguni wameshatutangulia, tutawakuta kama tukiishi vizuri hapa duniani. Wapo walioishi hivyo, lakini nikutoe hofu kwamba kutajirika kwako isije ukadhani kwamba ndio sasa unaenda jehanamu. Utaenda jehanamu wewe mwenyewe kwa maisha uliochagua kuishi. Moja hilo. Lakini la pili, usiposikiliza walimu na maangalizo ya kimungu kama hivi hivi ninavyoongea na wewe kwa maandiko, ujue ni Mungu anaongea na wewe, sio Dr. Mutash. Usije ukanikosea au ukashindwa kuchukua maelekezo haya ukasema wewe mzee unasema tu kwa sababu hivi na hivi. Mimi nasema, lakini kwa sauti ya Mungu ndani yangu inakuja kwako na maandiko. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19, alafu nitasoma sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Usikilize utajiri, Mungu anafungua milango. Mungu anafungua milango. Inategemea maisha uliyoamua kuishi ndio yanayokutesa hayo kabisa kabisa. Mimi nikwambie, sura ya 5 mstari wa 19, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19, kwa hekima zake Sulemani mwenyewe, tajiri wa matajiri. 19 anasema tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali. Sikia, hajapewa na shetani huyu mtu. Narudia, Tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Narudia, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Twende na wewe. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Rudia tena, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Mstari wa sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Tena kuna balaa nililoliona mimi chini ya jua. Huku tumesoma huyu mtu alipewa kula na kunywa, na hiyo ni karama ya Mungu. Sasa sikiliza mtu ambaye ndivyo sivyo. Sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, kama Mungu hajaamua, kama Mungu hajaamua. Sikia, kuna balaa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawaelemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote aliyoyatamani. Twende. Walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo nayo ndio ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Kwa hiyo kuwa na mali ni jambo moja, lakini hizo mali kukusaidia ni jambo jingine. Kuwa na chakula kizuri kama hivi huyu amesema amepata kila kitu alichokihitaji, ni jambo moja, lakini kula katika hivyo vitu ni jambo jingine ambayo yanakuwa yamebaki katika uwezo wake Mungu. Nadhani umeshaona umuhimu wa kutajirika na kuwanda na kuendelea. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kwenda vizuri na Mungu, Mungu anavyozidi kutuinua na sisi tunazidi kujishusha. Bwana anazidi kutuinua na sisi tunazidi kujishusha. Kujishusha na kwa kusema sio ushuke ukae chini hapo mpaka waje wakutoe chini hapo. Nina maana kwamba yani unyenyekee. Kama ulikuwa unakwenda kanisani mara moja, sasa uende kila wakati, na hata uweke na ratiba hata ya maombi, uweke na ratiba ya kutoa sadaka za shukurani, ufanye kazi ya Mungu kwa hizo mali. Kama nilivyokuambia Timotheo, nimesema huo mstari muupigie mstari sana. Wawe tayari kutoa mali zao, kushirikiana na wengine kwa moyo. Naona hao ndio matajiri ambao Mungu anapendezwa nao. Lakini nikwambie, napokwenda kumalizia sehemu ya kwanza ya somo langu hili, hili somo linaelekea kuwa litakuwa refu kwa sababu sitaki kuacha kipengele hata kimoja kabisa. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kusonga mbele na somo letu, utapata mambo mengi mengi mengi, lakini kumbuka kwamba mambo yote yako katika uwezo wake Mungu. Samueli wa kwanza uimbe mara nyingi tu ili uwe na adabu unapokuwa Mungu amekuinua. Mungu huua tena hufanya kuwa hai. Mungu huinua juu tena hushusha chini. Mungu hutajirisha tena hufukarisha. Kwa hiyo kama yako katika uwezo wake, basi kila mtu atambue kwamba hali yoyote ulionayo ni katika uwezo na mamlaka zake Mungu. Kwa hiyo kumbuka niko katika somo linaitwa utajiri. Na utajiri wa aina ya kwanza nimesema utajiri katika mpango wa Mungu, niko hapo sasa. Na niishie pale sasa, nisikakuchosha hata ukashindwa kuelewa tumeanzia wapi. Nikuachie nafasi utafakari, unipigie simu. Namba zangu za simu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Na nyingine ni 0784 493 793. Narudia 0784 493 793. Narudia majina yangu ni Dr. Jacobo Mutash, chunga na chunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Karibu sana. Usichoke kuangalia Sibuka TV na kusikiliza Lindi FM 87.5 kila siku ya Jumatano. Kipindi hiki cha jamii na maadili kinakuwa hewani kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30, na marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30.
Usikose kututazama, kama hasa ujitahidi upate kingamuzi cha Azam na dish antena hutatupata. Mimi dish utatupata katika channel ya other channels. Unajua Azam ukibonyeza pale kwenye channel zote utaona inaanzia Azam TV, Azam Channels, Sports, inakwenda inakwenda, Kids, mpaka utafikia mahali pa regional religion, alafu other channels, channel number 001 utakuta Sibuka TV. Na Lindi FM wanaotupata Lindi ni 87.5. Ndugu yangu, nikutakie mafanikio katika somo hili zuri, na upate nafasi ya kunipigia simu kuniuliza chochote ambacho bado hujakipata, na unisaidie uwe tangazo wewe kwa wengine ambao labda wajui kama tupo. Waambie hiyo ratiba, na mimi nitakushukuru sana na Mungu atakubariki sana. Nikuombee ili nikuache katika amani ya Bwana. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa uzima wetu, ninayo sababu ya kukushukuru kwa uaminifu wako. Baba, tulipoanza tuliomba uzima, tuliomba uzima, tuliomba msaada wako, tuliomba utufundishe. Tumekuona Mungu, hakuna mahali ulipotuacha wala kutupungukia. Na haya uliyosema nasi Baba, tusaidie tuwe watendaji na tuendelee kuelewa, na Roho Mtakatifu uendelee kutupa tafsiri kamili ya neno lako, ukiweka ndani yetu hamu na shauku ya kuendelea kusikiliza na kujifunza vipindi vilivyoko mbele yetu. Asante kwa kila mmoja, na asante na utukufu ni kwako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.